Gilly Bonny Online TV.
Inakosa maana yake. Na ninaamini ndugu rais amepotoka. Hizi kauli mbili ambazo amezitoa hivi karibuni amepotoka. Sasa yeye badala ya kutuonyesha njia, yeye ndio anakuwa chanzo cha chokochoko. Wao ndio wanaotuchokoza. Sasa amepotoka kweli. Tumsamehe. Sisi hatuna ugomvi naye, hatunamsamehe kabisa. Na tuko tayari kushiriki. Na unajua haya mambo sio kwamba tumeanza kwa sababu ya baada ya uchaguzi. Sisi NCCR tulifanya study na tukajadili watu wengi. Ukisoma hii ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka jana hii, tulisema ni ilani ya mwafaka wa kitaifa. Kuna suala la mwafaka wa kitaifa. Maridhiano ni sehemu ndogo tu ya mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa, mwafaka wa elimu yetu uwe namna gani? Nakumbuka hoja ya James MBATIA kuhusu elimu, udhaifu wa elimu ya 2013 tarehe 31 ya mwezi wa kwanza siku ya Alhamisi Dodoma, kuhusu swala la udhaifu katika mwafaka kwenye elimu yetu, mwafaka kwenye afya yetu, mwafaka kwenye kilimo chetu. Tuzungumze vipi kilimo chetu wakulima, mwafaka kwenye wavuvi wetu, mwafaka kwenye mifugo yetu, mwafaka kwa waandishi wa habari. Sekta ya habari ni sekta ambayo inayumba yumba sana. Hali za wanahabari Tanzania hazina heshima. Muhimili wa habari ambao ndio muhimili ambao ni wanne usio rasmi wa dola, namna gani unapewa heshima zake? Sheria za vyombo vya habari ziko namna gani? Zinazogandamiza watu, zinazotishia watu, zinazogandamiza uhuru wa watu kupata taarifa, sheria za kuweka watu kizuizini, sheria ambazo ni gandamizi dhidi ya vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinasimamaje? Uhuru wa habari ukoje Tanzania? Uhuru wa habari Tanzania ukoje? Ndio mambo ambayo tunasema ndio mwafaka wa kitaifa. Tuzungumzie mwafaka wa namna bora ya vyombo vya habari, namna bora ya wanahabari, haki za wanahabari, watalindwa namna gani? Na hawa ndio ni kipaumbele namba moja, kwa sababu hao ndio wanaweza kalibomoa taifa au kulileta taifa pamoja, na badala ya kuonyesha kwamba wakikukosoa inakuwa ni chuki. Kwa hivyo tunataka tuzungumzie mwafaka kwenye kona zote. Tunaona ziwa Nile, nani mto Nile sasa hivi fujo zimeanza zimekubwa tu Ethiopia huko na Misri kuhusu ziwa Nile, kuhusu uzalishaji wa umeme kule Ethiopia. Serious. Tuanze kuzungumza mambo ya maji. Tuyazungumze yote haya. Tuzungumze mambo ya muungano wetu. Mfumo wetu wa muungano uko namna gani? Sasa haya tukiyazungumza kwenye mwafaka wa kitaifa tunapata katiba. Wengine tutakuja sasa na msimamo wetu wa katiba wa NCCR Mageuzi, CCM jona wa kwenu, taasisi za dini zinazungumza namna gani? Tunaona hata taasisi za dini zinavyohangaika leo hii. Uwekezaji wa taasisi za dini kwenye elimu, kwenye afya wanaonekana kana kwamba ni washindani wa serikali. Nimeona hata maskofu juzi wanamsomea rais risala, wakati hawa wamewekeza mambo makubwa sana kwenye nchi hii, kana kwamba wanajikomba komba, nao wamekuwa kama watoto wachanga tu, wanaanza kumwomba rais, mama rais, tusaidie, tufanye nini. Maskofu wetu ambao wamewekeza kweli kweli kwenye nchi hii, ni heshima gani tunawadhalilisha? Tunawadhalilisha. Hebu tuwe proactive. Kwa hivyo suala la katiba, sisi msimamo wetu wa NCCR Mageuzi sasa, msimamo wa NCCR Mageuzi kwenye suala la katiba, penda tusipende, katiba ni takwa la wananchi wa Tanzania. Bunge ni mtoto wa katiba, mahakama ni mtoto wa katiba, serikali ni mtoto wa katiba. Kwa kawaida mama anamzaa mtoto, mtoto amzai mama, na mama ni Watanzania ndio wenye katiba. Kwa hivyo ile kauli ya umma pale tulipofikia kwenye mchakato, sisi NCCR Mageuzi tukae mezani, tutaeleza sababu zetu za ukuu wa katiba ili tusonge mbele. Sasa nitasema, nitawasilisha mawazo ya NCCR Mageuzi, lakini kuna upande mmoja wa NCCR Mageuzi, upande mwingine kama Mtanzania ninataka nchi yangu iwe ya namna gani, ili tuende sote kwa pamoja, na kila kikundi kije, tutafute njia. Jamani, penye wakati wa Jakaya Kikwete tulivyoamua kukaa, nakumbuka tarehe ngapi? Tarehe 9 na tarehe 10 siku ya Jumanne na Jumatano mwezi wa 7 2013, wakati taifa limegawanyika. David Mwangosi ameuawa, wakati ule ameuawa kule Iringa, waandishi wa habari wanauawa, wanasiasa wanauawa, polisi wanauawa, makanisa yanachomwa moto, misikiti inachomwa moto, watu wanachinjwa. Tulikaa White Sands, viongozi 96 tu.
Rais wa Jamhuri alikuweko Jakaya Kikwete, Rais wa Zanzibar alikuweko Waziri Mkuu Pinda, IGP Saidi Mwema, na yuko very intelligent, ana uwezo mkubwa sana. Wakina Jaji Werema, na nampongeza sana kwa kauli yake aliyoitoa juzi, yuko bold enough kama mwanasheria mkuu. Tulijifungia pale watu 96 na wazee wastaafu, tukazungumza kuhusu nchi yetu. Ilikuwa chini ya TCD, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa TCD, kwa mwenyekiti wa ile kongamano, tafakuri ya amani ya nchi yetu, na tukaivusha nchi. Tunakaa tulizungumza, tunayo mifano ya kuzungumza. Tunayo mifano ya Zanzibar ya Amani Karume na Maalim Seif walizungumza mwezi wa 11 tarehe 5 siku ya Alhamisi ile 2009 kuhusu mwafaka wa Zanzibar, wakakubaliana, wakaenda kwenye kura ya maoni. Swala la uundaji wa dola ni swala la maridhiano. Kwa hivyo iko, tunazo hazina, hekima zipo, na ndio sababu kwenye wimbo wetu wa taifa kuna hekima, umoja na amani. Turudi kwenye misingi yetu ili tuhakikishe tunapata katiba. Kwa hivyo sisi tunazungumzia ukuu wa katiba na hatutarudi nyuma aslan, eti kwamba eti msubiri tujenge uchumi. No way. Na napongeza vikundi vyote vinavyojitokeza sasa hivi ili tuwe na katiba mpya kwa maslahi ya wote na sio maslahi ya kikundi kimoja. Na kwa kuwa ndio tumetoka kwenye uchaguzi na yale yote tuliyofanywa kwenye uchaguzi, hasira tulionayo sasa, tusikubali kurudi nyuma. Tukubali hata kama nani amekosea, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, tuje pamoja ili tupate katiba ambayo ndio itakuwa sauti ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani? Tukiwa na convention ya pamoja, jumuiko la pamoja, maridhiano ya pamoja, kwa kuwa sisi wa Tanzania ni ndugu. Kabla ya vijana hawa, mimi na wasiwasi sana, kabla ya vijana hawa hawajaidai kwa miguu yao, na wana uwezo huo. Kabla ya vijana hawa hawajaamua kwa miguu yao, na vijana hawa hawa wako zaidi ya 80%. Ni utafiti kabisa tuliofanya, wataidai kwa nguvu. Yaani kati ya ile ndio sema 71% yenye umri kati ya miaka 16 mpaka miaka 48 ambayo ni 71% watu wazima, ukiwachukua wale 80% ndani yake hawana compromise. Vijana wetu. Sasa tuwaongoze vijana wetu kabla vijana wetu hawajaamua vinginevyo. Kwa hivyo sisi nahitimisha tena na naomba tena chonde chonde kuhusu katiba kwamba katiba ni takwa la Watanzania. Katiba ni ukuu wa nchi yetu. Katiba ni yetu sote kwa pamoja. Katiba ni mwafaka wa kitaifa. Katiba ni maridhiano. Katiba ni mali ya Watanzania. Katiba ni ya kuifanya Tanzania iweze kustawi. Katiba ni ndio uchumi wetu. Katiba ni utatusaidia. Ninakubali kwamba katiba iweze kuwa mwarobaini wa kila kitu, lakini haya yaweze kufanyika ya katiba yanahitaji kitu kinachoitwa nini? Political will, utashi wa kisiasa. Political will, utashi wa kisiasa ndio tunaohitaji tuweze tukavuka hapa tulipo. Swala la tatu kwa haraka haraka ni kuhusu bei ya mafuta. Na tungekuwa na katiba tusingefika hapa. Leo hii tumeshuhudia bei ya mafuta ni kubwa sana na inaenda kwa kasi kubwa kweli kweli. Bei ya mafuta. Bei ya mafuta kwa mfano, bei ya lita moja ya petroli, bei yake ikiwa halali ikifika bandarini Dar es Salaam hapo ni shilingi 1162. Shilingi 1162. Lakini ukienda kwenye vituo hapa Dar es Salaam leo hii unanunua bei hiyo kwa shilingi 2405. Kutoka 1162 mpaka 2400, zaidi ya mara mbili. Na hii ni kwa sababu gani? Kuna kodi nyingi mno kwenye mafuta. Kodi nyingi sana. Kuna kodi zaidi ya 20 kwenye mafuta. Sitazisoma zote, ziko nyingi sana. Kuna mambo ya wharfage, kuna masuala ya railway development levy, custom processing, weight and measures, TBS, TASAC, EWURA. Na EWURA unawakuta huko kila mahali. EWURA, fuel marking, weka alama kwenye mafuta, kule kule kule. Mambo ya surveyors cost, financial cost, ziko zaidi ya petroleum fee, excise duty, fuel levy, oil market, yani kodi, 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 kodi kwenye lita moja kutoka shilingi 1162 mpaka shilingi 2405. Sasa athari zake kwa uchumi ni kubwa mno, kwa sababu kila kitu ni mafuta. Kwenye usafirishaji ni mafuta, na taifa linaingia kwenye hasara zaidi kwenye hii, kwa sababu kwenye transit goods Transit goods, bidhaa zinazopita bandarini kwetu hapa kwenda mataifa mengine ndio namba 3 kwenye kuingiza fedha za kigeni hapa nchini. Sasa wengi wa hawa sasa wanachukua mafuta Zambia, Kenya, kwa sababu nchi jirani huko mafuta ni rahisi kuliko kwetu hapa Tanzania. Tujiulize kwa nini. Na sasa wataacha kupitisha hata bidhaa zao hapa, watapitisha nchi jirani. Na mjue Lamu kuna nini leo hii. Lamu tulizikuwa tunaizungumza pale, tunashindana bandari ya Lamu 2000 na Andrew Chenge, wamekuja kamati ya Andrew Chenge, tumekaa tumejifungia. Nilikuwa mmoja hapo kwenye kamati ya budget, namna ya kuja na bandari ya haraka haraka, tufanye nini, tuboreshe namna gani bandari yetu. Tumewachia Wakenya wamekuja na Lamu, sasa tunaanza kulalamika. Lamu ina gates ngapi pale, ina berth ziko ngapi? Ziko 20 na 30 na karibu 30 na 2. 32, 33, 32, yes. Na 29 ni za sekta binafsi. Hizo nyingine tatu sijui nne tu ndio za serikali. Na sasa ndio wanateka uchumi wa eneo lote hili. Alafu sisi tunabaki maneno tu, hakuna vitendo. Wachanganye Lamu, wachanganye Mombasa, ucheki uchumi wao utakavyoenda kwa kasi. Hapa kwetu tutabaki na nini? Alafu tunapandisha bei ya mafuta, watapeleka bidhaa zao zote kule. Kwa sababu ya gharama kubwa za uzalishaji hapa. Sasa tutaenda vijijini kwenye usafirishaji. Usafirishaji wa mazao utakwenda juu. Bei za usafirishaji wa abiria wa kawaida zitakwenda juu. Bei za uzalishaji wa bidhaa zitakwenda juu. Bei za uzalishaji zote kwenye mashine zitakwenda juu. Kila kitu kitakwenda bei juu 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 juu. Na siku ya mwisho anayeumia ni Mtanzania. Kwa hivyo ni tujadili, tunaitaka serikali watueleze kinagaubaga kuhusu hizi kodi ambazo za kutisha. Na hii unaweza kuona athari ya bunge letu sasa, bunge la upande.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.